Hatua ya waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi kupendekeza umuhimu wa kufanya kura ya maamuzi ya marekebisho ya katiba pamoja na uchaguzi mkuu inaendelea kuibua hisia mseto, huku Mudavadi akisisitiza huenda Kenya isiandae uchaguzi mkuu mwaka 2027 kutokana na hitilafu za hesabu ya idadi ya watu au kipenda sensa. Baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, kando na kuunga mkono pendekezo hilo, wengine wakipigwa jeki na wanasiasa wanasema ni njama ya serikali kuingiza msukumo wa nyadhifa mpya serikalini. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Apollo Kamau na mengi zaidi.
Msukumo wa serikali kurekebisha katiba ya mwaka 2010 kupitia pendekezo la waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi imeibua hisia mseto baada ya Mudavadi kusema kuwa huenda uchaguzi mkuu usifanyike kutokana na ukosefu wa hesabu ya idadi ya watu na uratibu wa mipaka. Hii ni baada ya Mudavadi kuangazia amri ya mahakama kwamba sensa ya mwaka 2019 ya kaunti tatu za Mandera, Wajir na Garissa irudiwe, akisema mchanganyiko wa sensa mbili ya mwaka 2019 na mwaka 2026 haukubaliki kikatiba.
No valid population census data, no valid boundaries review, hence no valid election. That is the law and not my words. We must embrace this referendum as a legal necessity to save our democracy.
Wakili Charles Kanjama, ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya kikatiba, anasema tetesi za Mudavadi hazitambuliki kisheria na kwamba uchaguzi utaendelea kama ulivyopangwa.
There is no such law either in the Constitution or in the Elections Act. They are meant to use the recent and available data. Yes, so there's nothing stopping them from doing boundary delimitation.
Naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ya urais Dismas Mokua anasema mapendekezo ya Mudavadi yanastahili kuangaziwa kwa upana, akisema iwapo yatatekelezwa yataleta usawa katika ugavi wa rasilimali za serikali. Mudavadi hata hivyo amepingwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi wanaosema msukumo wa Mudavadi ni njama ya serikali kuongeza nyadhifa serikalini pamoja na muhula wa viongozi.
Mudavadi juzi anasema kwamba tukienda kupiga kura tufanye referendum ili tuweke cheo ya prime minister ndani ya katiba. Yeye mwenyewe is occupying an unconstitutional office. Hata kama kwa hiyo ofisi hiyo. And is the last person to lecture us mambo ya katiba ama namna gani?
Hawa watu wanataka kusongeza miaka term of office from 5 years to 7 years ya MCA, ya mjumbe, ya senator, ya governor, ya president.
Kando na mjadala wa sensa, Mudavadi amependekeza Wakenya waamue iwapo wanataka afisi ya waziri mkuu, hazina ya ustawi wa maeneo bunge na usawa wa jinsia uongozini. Apollo Kamau, TV47.